Watoto wa masahaba waliozaliwa katika nchi ya Afrika. Watatu ni Khalid ibn Said ibn al-As, na wanne ni Abdullah ibn al-Muttalib, na watano ni Musa ibn al-Harith, na dada yake Aisha bintu al-Harith, na dada yao mwingine Zainab bintu al-Harith, na dada yao mwingine Fatima bintu al-Harith. Sahaba huyu kidume alizaa watoto wanne ndani ya nchi ya Afrika ya Ethiopia. Ama wa tisa ni Zainab bintu Abi Salama. Na wahitimishia wa kumi, ndugu zangu, fahari iliyoje kwa Waafrika. Nazungumza na Waafrika nikiwa juu ya mimbari ya vetenari. Mjukuu wa Mtume Muhammad alipatikana Afrika, Abdullahi ibnu Uthman ibnu Affan ibnu binti Rasulillah Ruqayya. Nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin alayhi salatu wassalam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin fi ad-dini bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Ikhwata al-islami wal iman, ahbaba rasulillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi jalla fi ula. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi.
Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata lislami wal iman, ha nahnu ma zilna naishu maa Ifriqiya. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa ni khutba yetu ya pili, Ijumaa yetu ya pili, bado tunaendelea kuishi na bara letu hili la Afrika. Namna gani na wakati gani na kipindi gani Uislamu uliingia Afrika? Ndugu zangu Waislamu, hakika yale yaliyopita katika Ijumaa iliyopita mnayakumbuka vizuri kabisa. Ninamuona hivi sasa sahaba mtukufu mtakatifu, ndugu yake na Bwana Mtume Muhammad, baba mkubwa kwa baba mdogo, Jaafar ibn Abi Talib, ninamuona hivi sasa ameteuliwa kuwa msemaji rasmi wa wanafunzi wa Mtume Muhammad. Pindi alipowekwa na walipowekwa masahaba wote kiti moto nchini Ethiopia, katika ardhi ya Al-Habasha, na Afrika zama za Mtume ilikuwa ikiitwa Al-Habasha, bado ilikuwa haijulikani kwa jina la Afrika au Afrika. Baada ya Makuraishi kutia fitna, na ndivyo ilivyo wanavyokuwa washirikina siku zote, hawako tayari kuacha watu wa tauhidi hata wakipata salama. Waliwachia mji wao wa Makka, walikimbia na dini yao, wakakimbia na roho zao, wakakimbia na imani zao, wakachukua familia zao. Masahaba wamekimbilia Ethiopia, walizunguka mzunguko mrefu kabisa, ilikuwa ni boda hadi boda, ilikuwa ni nchi kavu hadi nchi kavu, kisha kupanda baharini katika vyombo dhaifu katika zama zile zilizopita. Masahaba walipofika na wakawa ndani ya kasri, wameitwa na mfalme wa Afrika. Sikiliza wewe mtoto wa Kiafrika, wazee wetu zamani, viongozi wetu wa zamani, licha ya ukafiri wao hawakuwa Waislamu baadhi yao, lakini walikuwa ni waadilifu tofauti na Waafrika wa zama hizi. Mfalme Najashi hakutaka kusikia propaganda, fitna, majungu yaliyojengwa yakajengeka dhidi ya masahaba wa Mtume Muhammad. Hakuwa na fikra finyu kama baadhi ya viongozi wetu. Akishapelekewa jambo na watu wa fitna, kisha akapewa na chochote kitu. Kumbuka Makuraish ni kabila tukufu takatifu, ni Waarabu wanaheshimika zama hizo. Wakapeleka zawadi kwa mfalme Najashi. Mfalme Najashi akazipokea, hakujua lengo la zawadi hiyo. Kisha baraza la mawaziri wa mfalme Najashi Ethiopia wakati huo ilikuwa ni baraza la maaskofu kabisa. Akawasikiliza, wakamwambia wakabidhi, watajuana wenyewe hawa Waarabu, watuondolee matatizo na migogoro katika nchi yetu. Mfalme Najashi hakukubali, na hivi ndivyo anavyotakiwa kuwa kiongozi wa Kiafrika na viongozi wote duniani. Hakusikiliza upande mmoja, akawaita masahaba wa Mtume Muhammad, akawauliza, ma hadha ama hadha alladhi faraqtum fihi dinakum wa qaumakum wa lam tadkhulu bihi fi dini wala dini ahadin min hadhihi almilal. Hebu niambieni mna nini nyinyi? Ni dini gani hii mlioizua, mliokuja nayo, dini mpya? Wazee wenu hawaijui, hamkuingia kwenye dini yangu mimi, mliokimbilia kwangu, hamkushika dini ya wazazi wenu wa zamani. Masahaba, tazama system ya Mtume Muhammad, tazama ulezi wa Mtume Muhammad. Kuna sahaba mkubwa na mtukufu kuliko Jaafar katika msafara huo, naye si mwingine ni sahaba watatu katika makhalifa wanne wa Mtume Muhammad, Ni katika masahaba wakubwa, mwanaume pekee duniani aliyeoa katika nyumba ya mtume katika mitume mara mbili ni Uthmanu ibn Affan. Alikwepo, hakuteuliwa yeye kusema, aliteuliwa msemaji wa Waislamu ni mmoja. Sikiliza vizuri, ewe kijana wa Dar es Salaam unayetaka mashekhe wote waseme jambo lile lile. Uislamu una system, Uislamu una taratibu, Uislamu una wasemaji wao, si kila mtu anasema. Uthman ibn Affan mkubwa kabisa amenyamaza, ameteuliwa Jaafar ibn Abi Talib anazungumza kwa niaba ya Waislamu. Sikiliza anavyomwaga cheche ndani ya ikulu ya Afrika iliyokuwepo katika nchi ya Ethiopia zama hizo. Akasema, ayuhal malik, mheshimiwa mfalme, kunna qauman ahla jahiliya, tulikuwa watu waliodumbukia katika kiza ya kijahiliya. Na'budu al-asnama, tulikuwa tunaabudia masanamu. Wanakulu al-maitata, na tulikuwa tunakula vibudu, vitu vilivyokufa. Wanati bilfawahish, tulikuwa tunafanya machafu yote. Wanaqta'u al-arhama, tulikuwa tunakata udugu. Wanusiu aljiwara, tulikuwa tukiwafanyia na kuwatendea ubaya majirani zetu. Wayakulu minna alqawiyu dhaifa, mbabe katika sisi alikuwa anakula haki ya mnyonge. Fakunna ala dhalika, sisi Makuraishi, haya ndiyo yalikuwa maisha yetu. Tuliendelea na maisha kijinga, ya kipumbavu, ya kipuuzi, ya sampuli kama hiyo. Fakunna ala dhalika hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, mpaka Allah alipomteua yule mteule wake, mtume wake, mtume wa mwisho. Alipomtuma Allah Mtume Muhammad kwetu, mtume ambaye naarifu nasabahu, tunajua vizuri nasabu yake, wa sidqahu, na ukweli wake, wa amanatahu, na amana yake, uaminifu wake, wa ifafahu au afafahu, na hishma yake. Kisha akasema fadaana ila Allah. Mtume huyu alikuja kutulingania, kutuita kwa Allah, linuwahidah, tuje kumpokesha Allah, wanaabudah, tumwabudu Allah peke yake, wanakhla'u ma kunna na'budu nahnu wa abauna, na ametuambia acheni kabisa hizi mila za kijinga za wazee wenu, acheni kuabudia yale waliokuwa wakiabudia wazee wenu, min dunihi, kinyume cha Allah, min alhijarati wal awthan, mawe mbalimbali walioyatengeneza wao wenyewe. Wa amarana bisidqi alhadithi, mtume huyu kaja kutufundisha tabia njema. Miongoni mwa tabia njema hiyo au hizo ni kutuambia tuwe wa kweli. Wa adai al-amana, akatuamrisha tuwe watekelezaji wa amana. Wa silati rahim, ametuelekeza na kutuamrisha tuunge udugu. Wa husni aljiwar, tuishi na majirani zetu vizuri. Walkafi anil maharimi waddima, na ametukataza mtume huyu kuwaua watu na kumwaga damu zao. Wanahana anil fawahish, kaja kutukataza maovu mbalimbali na machafu mbalimbali. Wa qauli zur, na shahada ya uongo. Wa akli mali lyatim, wa qadhfi lmuhsanati, ametukataza kula mali ya mayatima kwa batil na kuwasingizia Waislamu machafu ambayo hawanayo. Wa amarana bisalati, na ametuamrisha kusimamisha sala. Wazakati, na kutoa zaka. Wasiyami, na akatuamrisha kufunga mfungo wa Ramadhani. Fasaddaqnahu, tumemsadikisha. Wa amanna bihi, tukamwamini. Wattaba'nahu, tukamfata. Wa haramna ma harrama alaina, tukaharamisha yale yote aliyotuharamishia. Wa ahlalna ma ahalla lana, na tukayahalalisha yale aliyotuhalalishia. Faada alaina qaumuna, lakini watu wetu hawa, Jaafar anamwaga sera za Mtume Muhammad. Jaafar anaeleza message ya Mtume Muhammad. Jaafar anaeleza malengo ya Uislamu, kisha akasema, unawaona hawa watu wetu wakatufanyia uadui, wakatunyanyasa, qaharuna, dhalamuna, dhayaqu alaina, halu bainana wa baina dinina, wametunyanyapaa, Wametunyanyasa, wametudhulumu, wametuadhibu, wametutesa, wametubana, wametuzuilia dini yetu tusiifate vizuri. Hatta kharajna ila biladika wakhtarnaka ala man siwaka, mpaka tukaona sasa maji yako shingoni. Mtume wetu akatuamrisha tukimbilie kwako. Afrika ndiyo kimbilio cha wanyonge. Hivi ndivyo Mtume Muhammad alivyotufundisha. Ayuhal Malik, ewe mheshimiwa mfalme, mtume wetu anatuambia nendeni Ethiopia, kuna mfalme hakubali kudhulumiwa mtu kwake. Tuko chini ya ulinzi wako mheshimiwa mfalme. Mfalme akanyamaza, kisha akamwambia Jaafar, hal ma'aka mimma jaa bihi anillahi min shay? Mtume wenu huyu anateremkiwa na maneno kutoka kwa Mungu? Kuna kitabu aliyoteremshiwa? Akasema naam. Jaafar akasema naam. Najashi akasema faqra'ahu alayya, hebu nisomee kidogo kitabu chake, kwa sababu alikuwa ni msomi, na hata Wakristo wasomi wakubwa wale wanaojua dini zote kindakindaki wanajua Uislamu ni dini ya haki. Maslahi tu za kidunia baadhi yao imewabana. Najashi anafahamu kwamba kuna mtume wa mwisho anakuja. Aliposikia mafundisho ya mtume huyu wa mwisho kupitia kwa sahaba Jaafar, akataka kusikia kitabu kilichoteremshwa juu ya mtume yule. Tazama, masahaba hawakukosa shabaha, hawakufanya makosa kumteua Jaafar ibn Abi Talib kuwa msemaji wao. Unategemea Jaafar angelisoma sura gani? Yasin wal Qur'ani al-Hakim? La. Sura gani alisoma Jaafar? Jaafar kasoma suratu Maryam ambayo ndani yake ina mazazi ya Nabii Isa alayhi salam, na namna alivyozaliwa na namna Allah alivyompulizia Bibi Maryam ujauzito pasina kukutana na mwanaume. Tazama Jaafar anapiga mule mule. Lazima uwe unajua Qur'an. Kutana na Myahudi unampa aya za Kiyahudi zile zinazohusu Mayahudi. Kukutana na Mnasara unampa aya zinazohusu Manasara. Ukikutana na kina nani unampa hizo. Qur'ani ni bahari kubwa kabisa. Sisi tu tumekuwa tuna maneno mengi, hatutaki kujifunza kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu. Jaafar akaanza kusoma mwanzo wa suratu Maryam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaf ya ha ain sad. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya. Mwanzo wa suratu Maryam Allah anaelezea kisa na historia ya Nabii Zakaria alayhi salam alivyochelewa kupata mtoto na namna alivyokuwa akimbembeleza Mola wake ampe mtoto, hatimaye akapewa bishara ya kupata mtoto tena wa kiume, tena jina limekwisha teuliwa na Allah na akaitwa Yahya. Baada ya kumaliza kisa cha Nabii Zakaria, Jaafar akaingia katika kisa cha Bibi Maryam. Hatuwezi kusoma hizi aya kwa sababu ya kuokoa muda, lakini tuchukue sehemu moja mbili za aya hiyo. Wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Najashi anasikiliza Qur'ani kwa mazingatio ya hali ya juu. Kumbuka si Muislamu. Mlolongo Jibril alipomteremkia Bibi Maryam akaogopa, akaona ni mwanaume kaja kumbaka, akamwambia tuliza presha, mimi ni mjumbe wa Allah, ni malaika nimetumwa kwako nikupulizie mtoto. Akasema vipi nitampata mtoto hali ya kuwa sijaolewa na sijaingiliwa na mwanaume? Akaambiwa hivi ndivyo alivyopangilia bingwa wa mabingwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhbari zikaenda. Kipi kilichotokea? Mfalme Najashi amenyamaza, amenyamaza, ameinama. Tahamaki Najashi, fabaka Najashiyu, kaanza kutoa kilele, analia, machozi yanamtoka, sauti ya dukuduku linamtoka, hata dhallat lihyatuhu, mpaka ndevu zake zikaroa kwa machozi yake. Thumma iltafata ila Amru ibn al-As wa Abdullah ibn Rabi'a, akawatazama wale wajumbe wawili waliotumwa na Quraish kuja kuwakandamiza na kuwafitinisha Waislamu kwake. Amru ibn al-As na Abdullah ibn Rabi'a aliwaambia kwa kinywa kipana, intaliqa, nendeni zenu, fawallahi la usallimuhum ilaykuma, na apa kwa jina la Mungu sitowakabidhi hawa watu, sitowasalimisha kwenu. Kisha akasema inna hadha walladhi jaa bihi Isa la yakhruju min mushkatin wahida, hakika haya ulionisomea na yale aliyokuja nayo Isa yanatoka sehemu mmoja, katika mfereji mmoja, katika njia mmoja, katika namna iliyo mmoja. Kisha wale mabwana wakazodoka, wakaondoka. Kwa kuwa siku ile ile hawawezi wakajiondokea. Walipolala usiku, Amru ibn al-As ambaye amekuja kuwa sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad baadaye, anasema bwana, wametushinda, lakini mimi kesho nawaharibia tena. Vipi? Kesho kabla hatujaondoka Maka napiga bomu la mwisho na wamekwisha hawa. Kesho lazima tukabidhiwe. Mwenzake anamwambia chonde chonde, hatuwezi tena kuwashinda hawa watu. Alafu ndugu zetu pia lazima tukubali ndugu zetu. Amru hasikia, sema lazima tutawaonyesha hawa watu. Asubuhi alipoamka alikwenda kwa mfalme Najashi akasema, ewe ya ayuha almalik, ewe mfalme, innahum yaquluna fi Isa ibn Maryama qawlan adhima, hawa watu wanaongea maneno mazito sana dhidi ya Isa ibn Maryam, hawakubali kama Mungu. Tazama system hiyo, hawakubali kama ni mtoto wa Mungu, wanamdogesha Isa hawa. Wakaona hilo bomu la mwisho la kuondoka na Waislamu. Mfalme Najashi akawaita tena, akasema oho, wananitukania Yesu wangu tena, hebu tuwaite. Wakaitwa, mnasemaje juu ya Isa? Walipoulizwa kuhusu Isa, masahaba wakatahayari, wakaogopa kusema kweli. Tuseme ukweli kama Qur'ani ilivyokuja, si ndio mwisho kuharibikiwa leo? Wakasema hapana, vyovyote itakavyokuwa Qur'ani lazima ielezwe ilivyo, hakuna kuogopa. Wakasema mtume wetu ametufahamisha Isa kuwa ni Abdullah, mjumbe wa Allah, wa rasuluhu, ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah, na ni roho yake ambayo ameipuliza kwa Mariamu akabeba ujauzito. Mariamu ambaye ni bikira, hakuguswa na mwanaume yeyote. Mfalme Najashi akaokota kijiti akawa anakizungusha, anasema wallahi Isa hakuwa isipokuwa hivi mnavyoeleza. Mapasta, maaskofu, wachungaji wakachanganyikiwa. Ghafla unatubadilika, Yesu si Mungu tena, sio mwana wa Mungu tena. Akasema hata mkitahayari, Isa kwa mujibu wa vitabu vya kale na kitabu hichi cha mwisho alichokuja nacho Muhammad, maelezo ni yale yale, ni mja wa Mungu na ni mtume wa Mungu.
Kisha akawasemesha kikwao Kiethiopia, akawaambia shayyumun antum biardi, mna amani yote katika ardhi yangu, ishini mtakavyo katika nchi yangu. Waislamu wakashinda na wakakaa miaka mingi sana hapo mpaka wakazaa watoto. Hivi sasa nakupeni watoto wa masahaba waliozaliwa katika nchi ya Afrika, ambapo laiti masala ya pasipoti yangelikwepo zama hizo, watoto hawa wangelikuwa wamebeba pasipoti za Kiafrika na wangelikuwa wanafunzi wa kwanza wa Bwana Mtume waliobeba uraia wa Kiafrika kuliko uraia wa duniani kote. Ni wengi, nimewateulia kama 10 tu ili khutba iweze kueleweka vizuri. Wa kwanza kabisa aliyezaliwa katika nchi ya Ethiopia ya Afrika, Al-Habasha, ni Muhammad ibn Abi Hudhaifa. Muhammad ibn Abi Hudhaifa. Wa pili Jaafar, huyu msemaji wa Waislamu Ethiopia, alikwenda na mkewe na akapata mtoto ndani ya nchi ya Afrika, akamuita Abdullah ibn Jaafar ibn Abi Talib. Huyu ni wa pili, Abdullah ibn Jaafar ibn Abi Talib. Sahaba watatu waliozaliwa katika, yani ni watoto wa masahaba waliozaliwa ndani ya nchi ya Afrika, waliporudi kwa Mtume wakaingia kwenye usahaba, kwa sababu ili uwe sahaba uwe na sifa nne: uwe umemwona Mtume kwa macho, na uwe umemkubali, umesilimu, na umekufa na imani ya Kiislamu. Na hawa hivi ndivyo yote haya wameyatekeleza. Watatu ni Khalid ibn Sa'id ibn al-As, na wanne ni Abdullah ibn al-Muttalib, na watano ni Musa ibn al-Harith, na dada yake Aisha bintu al-Harith, na dada yao mwingine Zainab bintu al-Harith, na dada yao mwingine Fatima bintu al-Harith. Sahaba huyu kidume alizaa watoto wanne ndani ya nchi ya Afrika ya Ethiopia. Ama wa tisa ni Zainab bintu Abi Salama. Na wahitimishia wa 10, ndugu zangu, fahari iliyoje kwa Waafrika. Nazungumza na Waafrika nikiwa juu ya mimbari ya vetenari. Mjukuu wa Mtume Muhammad alipatikana Afrika, Abdullahi ibnu Uthman ibnu Affan ibnu binti Rasulillah Ruqayya. Ni mjukuu wa Mtume Muhammad. Baba yake ni Sayyiduna Uthman na mama yake ni Ruqayya bintu nani? Bintu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Naye wanawachuoni wa sira wapo waliosema alijifungulia na kumzaa mtoto yule ndani ya nchi ya Ethiopia, na mtoto yule wakamuita Abdullah. Tazama kitabu kinachoitwa Sira ya Ibn Hisham, juzuu ya kwanza kurasa 349 mpaka 359. 349, 359, juzuu ya kwanza Sira ya Ibn Hisham. Ndugu zangu, watoto hawa kimasahaba walipoteza kiasi fulani lugha ya Kiarabu, wakawa wanajua Kiethiopia. Hata Bwana Mtume akikutana nao Madina, alikuwa anaokota okota Mtume lugha ya Kihabashi, akiwaona akiwachokoza Kihabashi. Hivi sasa nakupeni ila man yarji'u aslu al-Afriqan. Waafrika wanarudi kwa nani? Asili ya Waafrika, baba wa Waafrika ni nani? Taban inafahamika baba yetu sote ni Adam na mama yetu ni Hawa. Lakini Adam alizaa watoto. Sikiliza vizuri. Al-Imamu Abu Jaafar ibn Jarir At-Tabari, Allah amrehemu, anasema katika kitabu chake cha tarikh, historia, juzuu ya kwanza kurasa 89 hadi 92, anasema mama yetu Hawa alizaa watoto 40, matumbo 20, na kila akizaa anazaa mapacha, dume na jike, matumbo 20 kwa 40. Jumla ya watoto aliowazaa ni 40.
Baba yetu Adam ni kidume, hakuzaa watoto wanne, amezaa watoto 40, wanaume 20 na wanawake 20. Na mimba ya mama yetu Hawa ilikuwa ni mimba ya mapacha, na pacha wenyewe ni jike na dume. Hivi ndivyo ilivyokuja katika Qasasul Anbiya ya Imamu Ibn Kathir iliyohakikishwa na kupitiwa na kufanyiwa research na al-Imamu al-Albani, ni ukurasa wa 107. Hawa alizaa watoto 40. Mtoto wake wa kwanza kabisa kumzaa katika watoto wa Nabii Adam, ile pacha ya kwanza ni Qabil. Qabil, Q A B E E L, Qabil, na dada yake aliyekuwa akiitwa Kalima, Kalima kwa Q vile vile. Hawa ndio wa kwanza kuzaliwa. Sasa wanawachuoni wanaeleza Qabil alizaliwa na dada yake, na Habil, Habil kwa H amezaliwa na dada yake. Qabil huyu ndiye baba ya watu wote weupe, na Habil ndiye baba ya watu wote weusi. Na Nabii Adam alayhi salam alikuwa ni Afrikast, asmar, mchanganyiko wa rangi. Wanawachuoni wanaeleza, wanasema wa aqrabu wasfin lahu annahu kasudani, na maneno mazuri kabisa, wasifu mzuri kwa Nabii Adam, rangi yake alikuwa kama vile wale Waarabu wa Sudani. Sudani hata ukiwaona kwenye TV labda waweza kusema sisi Watanzania walichotuzidi wanaongea Kiarabu labda, lakini ukimwona ni Mtanzania naye unaweza kusema ni Mzaramo hapa kwetu hapa. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyokuwa Nabii Adam kama walivyosema baadhi ya wanawachuoni wa Kiislam, khalitun baina al-arabi wal afariqa, rangi yake ilikuwa ni mchanganyiko weupe kidogo na weusi kwa uwingi. Kwa hivyo chanzo cha watu weupe baba yao ni Qabil, na watu weusi baba yao ni Habil, na wote ni katika watoto wa Nabii Adam alayhi salam. Na neno la Adam maana yake katika lugha ya Kiarabu aljildu, ngozi. Katika lugha ya Kiabrania maana yake ahmaru laun, ngozi mwekundu au ngozi nyekundu. Ndio maana ya Adam. Kiarabu ni ngozi, Kiabrania ngozi nyekundu. Haya ameyataja Ibn Mandhur katika kitabu chake cha Lisanul Arab. Na Adam kwa mujibu wa lugha mbalimbali ina maana mbalimbali. Kwa mfano, Adam maana yake ngozi, Adam maana yake watu, Adam maana yake uso, Adam maana yake uso wa ardhi, Adam maana yake udongo, Adam maana yake mwekundu, Adam maana yake rangi ya maji ya kunde au dark. Hivi ndivyo ilivyo. Ama Hawa, Hawa maana yake ni kilichoumbwa kutokana na kilichokuwa hai. Ndugu zangu, watoto wa Nabii Adam hawa hawakuendelea kupata kizazi. Nabii Adam aliweka system moja nzuri sana. Yule aliyezaliwa na dada pacha tumbo moja, wale Kurwa na Doto, wale ni ndugu, hawaoani, haramu kuoana. Ama wale waliozaliwa peke yao na wao, kwa mfano jike aliyezaliwa usiku, binti aliyezaliwa usiku ataozeshwa yule mwanaume aliyozaliwa asubuhi, kwa sababu hakukaa mfuko mmoja. Nadhani mnanielewa nikisema hivyo. Lakini ukiangalia wote baba yao mmoja, mama yao mmoja. Ndio maana tunasema sisi sote ni ndugu, baba yetu Adamu, mama yetu Adamu, mama yetu ni Hawa. Na ili ukoo wetu uweze kukua, Nabii Adam ilibidi aozeshe baina ya watoto wake, kulikuwa hakuna jinsi. Sasa Kabil alipozaliwa kazaliwa na dada yake mzuri. System ya Nabii Adam, dada wa Kabil itabidi aolewe na nani? Na Habil. Na dada wa Habil itabidi aolewe na Kabil. Hawawezi wakaoana wao kwa wao. Kabil akagoma. Kumbuka Kabil ndo baba wa weupe, Habil baba wa weusi. Huyu baba wa weupe kagoma, akasema dada yangu mzuri, siwezi kumpa huyu.
Roho inaniuma, lazima nioe mimi mwenyewe dada yangu. Kukawa ni mshike mshike, ugomvi mkubwa kabisa. Kipi kilichotokea? Nabii Adam alihukumu vipi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Nabii Adam akaona haya ni makubwa, watoto sasa washakuwa wakubwa, huyu anataka kuoa dada yake. Allah akaleta suluhisho, na ni kisa kirefu na inahitaji khutba nzima katika Suratul Maida. Huyu Kabil alikuwa ni mkulima, Habil baba wa Afrika alikuwa mfugaji. Wakaambiwa kila mmoja atoe sadaka yake alete pale mbele, atakayepokelewa sadaka yake huyo ndio atakayemuoa yule binti ambaye ndio bomba mzuri. Bwana mifugo akapeleka mnyama wake Habil, bwana mashamba akapeleka mazao yake aliyovuna katika shamba lake. Na wakati huo Allah akijibu, anajibu papo kwa papo, tit for tat. Inajibiwa vipi? Mnyama yule kama hatakiwi anauawa pale pale, anakufa. Akidondoka yule mbuzi, sadaka yako haijapokelewa, kwa hiyo binti huozeshwi. Mazao yakipigwa na moto pale pale, kibiriti ya Allah inakuja inapiga moto, maana yake weye unayemtaka yule binti uliotoa hiyo zawadi hiyo, binti huyu huwezi kumuoa. Kabil ndo katoa mazao, huyo anayemtaka kuoa dadake katoa mazao yake katika shamba lake, moto ukaja ukateketeza. Dalili ya kuwa sadaka yako haikupokelewa, wewe uko wrong. Huyu ni dada yako, anatakiwa aolewe na Habil ambaye siyo dada yake. Akamwambia la aktulannaka, sitokubali, nitakuua. Habil sasa anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ndugu yangu kubali, Mungu anakubali cha mcha Mungu. Mimi nimekuzidi ucha Mungu, ndio maana Mungu amepokea sadaka yangu na amenipa dada yako. Hasikii. Sasa basi wewe ukiniua mimi sitonyanyua mkono wangu kurudishia, niue ili upate dhambi yangu na madhambi yako uingie motoni. Ni kisa kinasikitisha, mauaji ya kwanza kutokea duniani. Na ndio maana Mtume akasema kila atakapokufa mtu dhambi pia inaingia kwenye akaunti ya Kabila aliyoanzisha mauaji. Ni kisa kirefu, tuombeane dua, iko siku tutaifikisha biidhnillahi taala. Kwa hivyo akamvamia siku moja. Wanawachuoni wamehtilafiana jinsi alivyomuua. Wako waliosema alimpiga jiwe sehemu za utosini, kamwangusha akamuua. Kwa hiyo baba wa Afrika akauawa, hakujaliwa kuoa. Huyo mchumba alitakiwa muoe, hakuoa. Kwa hiyo akabaki kuwa ni asili tu kwamba Waafrika alikuwa ni yule, japo hakuendeleza kuzaa. Kwa hiyo jambo likaenda katika mtindo kama huo. Watoto wengine wa Adam, kwa kuwa na watoto wengine waliobaki 36 wamebaki, 38 wamebaki. Hao wawili wako wanawachuoni wanasema Kabil na baadaye naye akahukumiwa akauawa kwa kumua ndugu yake. Lakini chukulia alipokufa, wale waliobaki waliozeshwa wakazaa. Walipozaa sasa, asili ya wanadamu wote duniani ikaanza tena upya katika zama za Nabii Nuh alayhi salam. Sikiliza vizuri. Na Allah katika Suratu Safat aya ya 77 anaahidi ya kuwa kizazi cha Nuh atakibakisha. Kizazi cha Adam kilitoweka, cha Idrisa kilitoweka, na wale waliokuja kabla Nuh kilitoweka. Cha Nuh kana kwamba ndio kilichoanza sasa kuzalisha watu baada ya Adam ambaye ndiye alikuwa asili ya watu wote. Nabii Nuh alayhi salam ana watoto watatu, ndio waliozaa watu wote. Watoto wake si watatu tu, tuelewane. Katika watoto wake waliopata kizazi ya kueneza watoto na wajukuu duniani ni watatu tu. Kuna Sam, S A M, Sam, mtoto wa Nabii Nuhu ambaye ndiye baba wa Waarabu wote duniani. Chanzo cha Waarabu baada ya Kabil ilirudi tena sasa upya ikaanza katika kizazi cha Nabii Nuh. Baba yao ni Sam, S A M. Mtoto wake wa pili anaitwa Ham. Heyo kwa kizungu tunasema Ham, Ham ndio baba wa watu weusi wote.
Na Yafith tunaweza tukasema na ni kwa Kiswahili kizuri ni Y A A F I T H, Yafith. Huyu ndio aliozaa wale wenye asili ya kizungu, Waturuki, Waroma na wazungu wote baba yao ni Yafith. Waswahili wa Afrika wote baba yao ni Ham, na Waarabu baba yao ni Sam. Hayo kayasema Mtume Muhammad katika hadithi aliyoipokea Al-Imamu Ahmad katika musnadi yake juzuu ya 5 ukurasa wa 9. Na Allah akaahidi akasema, waja'alna dhurriyatahu humul baqin, na tukajalia kizazi cha Nuhu kudumu na kubaki. Hivi sasa Waislamu, kwa haraka haraka kabisa nikupeni ausafu Afrika, wasifu wa Afrika na watu wa Afrika kwa mujibu wa Uislamu. Afrika biladul amni wal aman. Afrika zama hizo ilikuwa ni bara ya amani na utulivu. Afrika biladul karam. Afrika ilikuwa kitambulika zama za Mtume ya kuwa ni bara la ukarimu. Afrika biladul mahabba. Afrika ilikuwa kitambulika zama za masahaba ni bara la mapenzi na upendo. Afrika biladul adli. Afrika ilikuwa ikitambulika ya kuwa ni bara la uadilifu zama za masahaba wa Mtume Muhammad. Afrika ardhul istiqbal. Afrika ilikuwa ikitambulika ya kuwa ni bara la kupokea wakimbizi na wanyonge, ilikuwa ni kimbilio cha watu. Naam, Afrika kanat malja ad-duafa. Afrika ilikuwa kimbilio cha wanyonge. Afrika hiya alqara allati wathiqa biha nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam hatta amara ashabahu bal wabnatahu Ruqayya an yafirru ilayha. Ilikuwa ni bara pekee aliyoiamini Mtume Muhammad, ni bara pekee aliyoikubali Mtume Muhammad, ni bara pekee ambayo Mtume Muhammad moyo wake umetulizana na kuridhika hadi kumtuma binti yake akajifiche katika nchi ya Afrika, Ruqayya bintu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumbuka ya kuwa Yemen ilikuwepo, Sham, Syria, Misri, nchi kibao za Kiislam zilikuwepo wakati huo, bado hazijawa za Kiislam, na wazungu walikuwepo, watoto wa Yafith, Uturuki, wa Roma. Dunia ilikuwa tayari imekwisha changamka zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini Mtume hakuambia kimbilieni isipokuwa katika nchi hiyo ya Afrika. Na yatosha kwa Waafrika tazkia ya Mtume Muhammad, sifa na pongezi za Mtume Muhammad alipowaambia masahaba zake, idhhabu ila ardi alhabasha, kimbilieni nchi ya Afrika, inna fiha malikan la yudhlamu indahu ahad, hakika kuna kiongozi huko Afrika hakubali dhulma wala kudhulumiwa mtu katika nchi yake. Kisha akaifagilia Afrika, akaisifu Afrika, akasema Mtume Muhammad, wa hiya ardu sidqin, na Afrika ndiyo ardhi ya ukweli kabisa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume aliifanya Afrika kuwa kimbilio la masahaba zake, kimbilio la mtoto wake Ruqayya. Amewasifu viongozi wa Kiafrika kuwa ni waadilifu, amewasifu viongozi wa Kiafrika kuwa hawakubali dhulma. Lakini suala alladhi yatrahu nafsahu, lakini suali ambalo inajijenga yenyewe, hal Afriqiya almadi hiya Afriqiya alhadir? Je, Afrika ya zamani ndiyo Afrika ya sasa? Hii ndio suali ambalo kila mmoja wetu ana haki ya kuijenga kichwani mwake. Je, viongozi wa Kiafrika wa zama hizi ni waadilifu kama Mtume Muhammad alivyowapongeza? Je, viongozi wa Kiafrika wa zama hizi wana utu, wana ubinadamu? Je, viongozi wa Kiafrika wa zama hizi au bara la Afrika ya sasa inajua kupokea wageni na wanyonge?
Bara la Afrika ya sasa inaheshimu viongozi wa kidini? Bara la Afrika ya sasa haiwabagui Waislamu? Kumbuka Afrika ile waliokimbilia masahaba, Afrika ambayo mfalme ni mchungaji na baraza lake la mawaziri ni wachungaji. Afrika yetu hii East Africa, hakuna nchi ambayo serikali yake inasema ina dini. Wote wanasema hatuna dini. Serikali ya Ethiopia ilitangaza ni ya Kikristo kabisa, ikapokea Waislamu na kuwatendea uadilifu. Hawa wanaosema hawana dini, si ndio wanatakiwa hasa wasionyeshe ubaguzi? Si ndio wanatakiwa wakae kati kwa kati? Swali ambalo inajijenga, viongozi wetu wa zamani, wazee wetu wa zamani waliotawala Afrika, tabia zao na sisi zinalingana? Waafrika wa zama hizi hawakubali dhulma? Waafrika wa zama hizi hawasikilizi fitina? Maana sasa hivi Afrika imekuwa ni kimbilio hata la wazungu. Anakuja kwa ya kwake pia anaweka na sheria zake. Makuraishi walikimbilia kwa Habasha, Ethiopia, wakawaagiza, wakamuomba mfalme yule kuwafitinisha Waislamu, hakusikiliza zile fitna. Na Waafrika wa zama hizi likiwafikia lolote juu ya Waislamu na Uislamu, wasisikilize, wamwenzi babu yao, kiongozi wao wa kwanza katika nchi ya Ethiopia. Anaweza asiwe wa kwanza kabisa, lakini ndio aliyopata umashuhuri kuliko viongozi wote. Ndugu zangu Waislamu, Mfalme Najashi alirejesha zile zawadi, akakataa kupokea rushwa. Waafrika wa zama hizi tunakataa kupokea rushwa? Afrika ya zamani ilikuwa inajiendesha yenyewe, haiendeshwi. Makuraishi wanatoa agizo na ombi masahaba warudishwa Makka. Mfalme Najashi anagoma, anasema hii ni nchi huru, tunajiendesha wenyewe, hamtupangii, tuna mambo yetu, tunajua tunampokea nani, nani tumkatae, hata kama ni Waislamu, dini yao tofauti na sisi, wanakataa Yesu sio Mungu, sio mwana wa Mungu, wana haki ya kupata amani. Antum shayyumun biardhi, nyinyi mna amani katika ardhi yangu, ishini mtakavyo. Swali ni hilo, na kwa kwenda haraka haraka nyinyi mtaendelea kujenga maswali mengine kichwani mwenu juu ya Afrika ya zamani na Afrika ya sasa. Ndugu zangu, hivi sasa nikupeni idadi chache kabisa ya masahaba wa Mtume Muhammad waliokuwa wa Afrika. Wanawachuoni wa sira wanaeleza ya kuwa, na kuna research moja ndogo nilifanya chuo kikuu cha Kiislamu kilichopo Sudan, Khartoum, kinachofahamika kwa jina Jamiatu Ifriqiya, chuo kikuu cha Afrika cha Kiislamu mambo ya dini, kimetoa research ya kuwa idadi ya masahaba wa Afrika, masahaba wa Mtume Muhammad wa Afrika walifikia 100. Mimi ninakupeni wachache. Sahaba yule maarufu, mwakilishi wa Waafrika kwa Mtume Muhammad, Mwafrika pekee aliyepata nafasi kubwa, sahaba pekee aliyepata nafasi kubwa kuliko masahaba wote, hadi Mtume kumteua kuwa yeye kuwa ni muadhini wa kwanza duniani. Lazima Waafrika wajifakharishe na hilo, kama kweli Waafrika ni Waislamu wa dhati kabisa. Bilal ibn Rabah, huyu anafahamika ni mpaka Mtume amemteua kuwa muadhini wake. Mtume aliwakaribisha Waafrika kwa sababu walimpokea kwa mikono miwili, walimpokea binti yake Ruqayya Afrika, waliwapokea masahaba zake Afrika, waliishi wallahi, hawakutaka kuondoka mpaka Mtume alipoandikia ujumbe warudi Madina, Uislamu umekwisha pata nguvu. Walikaa miaka mingi mpaka wakazaa, mpaka watoto wao wakajifunza Kiafrika na Kiethiopia. Na mfalme wa Habasha huyu Najashi akasilimu akawa Muislamu, na alikufa baharini baada ya watu wake kumgeuka kutaka kumuua. Kwa nini kawa Muislamu? Alikufa baharini. Mtume Muhammad kasimama mwenyewe Kutangaza kifo cha mfalme wa Afrika, mfalme An-Najashi, na akasikitika na akatoa machozi na akamsalia mtu wa kwanza sala ya ghaibu ya jeneza ya kwanza aliyomswalia Mtume, mtu ambaye hakuwepo janaza ya ghaibu, alikuwa ni mfalme huyu wa Habasha, kama ilivyokuja kwa baadhi ya rai ya wanawachuoni. Ndugu zangu, Bilal anapewa kazi ya kuadhini. Mama mmoja mwingine wa Kiafrika, Mtume Muhammad akampa kazi ya kusimamia usafi wa msikiti wake. Akafariki ghafla usiku wa manane. Masahaba wakaona hakuna haja ya kumsumbua Mtume, kumamsha usiku wote, au Mtume alitoka katika safari zake kumsubiri mpaka aje. Naye katufundisha akifariki Muislamu azikwe haraka. Akashughulikiwa, akavishwa sanda, akakoshwa, akaswaliwa, akazikwa. Aliporudi akasikia njiwa wa msikiti wake amefariki pasina kutaarifiwa yeye. Mama yule mnyonge wa Kiafrika alisikitika, aliwakemea, anasema kwa nini mmemdharau, hamkunishirikisha mimi? Masahaba wanasema si kumdharau, bali tumeona tufate maagizo yako ya kuzikana haraka. Wewe una mambo mengi, kila jambo ukishirikishwa tutakuumiza. Akasema hapana, dulluni ila qabriha, twendeni nielekezeni mlipomzika, nataka nikamswalie mwenyewe akiwa ndani ya kaburi lake. Akamswalia akiwa ndani ya kaburi lake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mama wa Kiafrika. Mama mwingine wa Kiafrika ambaye alikuja kwa Mtume alikuwa na shetani wa kupandisha kichwani, anamwangusha, anazimia. Kaja kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, shetani ananisumbua, huwa anapanda kichwani mara kwa mara, akipanda anapoteza fahamu, nikishapoteza fahamu nguo zangu zinaachana, ninaonekana na wanaume. Ya Rasulullah, niombee dua Allah amuondoe, amuue huyu shetani. Mtume akampa interview, mtihani, ikhtibari, akamwambia waonaje ufanye subira kupe mateso, lakini mie nitakudhamini pepo siku ya Kiyama. Anamtesti Mwafrika, mwanamke wa Kiafrika, anamwangalia ana imani hana imani. Akasema maadama utanidhamini pepo, wacha huyu makata subiani aendelee kunisumbua mpaka ninakufa, ili mradi nipate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nina ombi moja, ewe Mtume Muhammad, akishapanda kichwani nimeshapoteza fahamu, nikishaanguka naonekana nguo zinaachana, niombee Allah, nikishapoteza fahamu nimeanguka, nguo zangu zisiachane. Mwanamke wa Kiafrika anataka kusitirika hadi akiwa amepoteza fahamu. Waafrika wa zama hizi wanaongoza kwa kutembea kwa uchi, ambapo si tamaduni ya Kiafrika kutembea uchi, si tamaduni ya nchi zote za Kiafrika, wala si tamaduni ya Kitanzania wala Kikenya wala Kiganda. Nchi zote wanakwambia tamaduni yetu si kuvaa mavazi haya. Kwa nini mnawaacha ikiwa hivi ndivyo ilivyo? Mtume akamwombea, ewe Allah, akianguka akapoteza fahamu, mjalie nguo zake zisiachane. Ikawa ni hivyo. Siku moja akapita katikati ya masahaba wanaume, Mtume akasema, nani anataka kumjua mwanamke wa peponi? Masahaba wote kidole juu. Anasema, mtazameni mwanamke yule mweusi ni mtu wa peponi. Huyu ni watatu. Ama wanne ni sahaba Nafi' ibn Abdurrahman. Nafi' ibn Abdurrahman ni katika masahaba saba wasomaji wa Qur'ani, wale saba vigogo mabingwa wa kusoma Qur'ani, wale saba. Huyu alikuwa miongoni mwa katika masahaba hao, na alikuwa ni sahaba Mwafrika, alikuwa akiitwa Nafi' ibn Abdurrahman. Si hilo tu, mwanamke wa kwanza kabisa kufa katika Uislamu kwa ajili ya Allah na mtume wake fi sabilillahi alikuwa ni mwanamke wa Kiafrika, alikuwa akiitwa Bibi Sumayya. Mama yake na Ammar ibn Yasir, alikuwa ni mwanamke wa Kiafrika. Mwingine Al-Munaidhir, sahaba ambaye Al-Imamu Al-Bukhari katika kitabu chake cha Tarikh kwa nambari 2221 anasema alikuwa ni sahaba wa Kiafrika. Ibn Hajar katika kitabu chake cha Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba juzuu ya 10 ukurasa wa 344 anathibitisha Al-Munaidhir au Al-Mundhir au Al-Munaidhir alikuwa ni sahaba wa Mtume Muhammad Muafrika, katika vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, si hilo tu, Ukisoma Suratul Ahzab, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wanawachuoni wanaeleza sahaba yule maarufu kwa jina la Julaibib pia alikuwa ni Mwafrika, wanasema baadhi ya masahaba. Usitosheke na hilo, Luqman, mzee Luqman ambaye sura nzima ya Qur'ani imepewa jina lake, alikuwa ni Mwafrika. Usitosheke na hilo, Nabii Musa alayhi salam, nabii aliongoza kuzungumza na Allah kuliko manabii wote, live kabisa, anasikia sauti ya Allah pasina kumwona, huyo naye alikuwa ni Mwafrika. Nimalize khutba yangu na Islamu Sharqi Afrika, Uislamu wa Afrika Mashariki. Alhamdulillah, ndugu zangu, nimejaliwa na Allah mimi na wenzangu kufika katika nchi zote za East Africa, ambapo kwa ramani ya sasa East Africa ni Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, ni nchi tano. Alhamdulillah, Allah amenijalia kufika kote mimi na wenzangu katika hiyo njia ya kutangaza ujumbe na kufikisha message za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taban, nitakuelezeni kiufupi sana machache niliyoyaona katika Uislamu wa Afrika Mashariki na nini kifanyike. Ndugu zangu, nianze na Mozambiki ambako si katika East Africa, lakini alhamdulillah pia Allah ametujalia kuvuka hata nje ya East Africa kidawa. Mozambiki ni nchi ambayo kwa haraka haraka ukitazama utasema ni nchi hakuna Waislamu na si ya Kiislamu. Ni kweli serikali si ya Kiislamu, lakini Waislamu wapo na idadi yao ni kubwa kabisa, tofauti na sisi tunavyotegemea. Na asili ya jina la Mozambiki ilikuwa ni Musa bin Biqi. Mozambiki, Musa bin Biqi, ambaye ndiyo alikuwa ni mtawala wa Waislamu na ndiye mkombozi aliyogomboa, ni baba wa taifa wa Mozambiki. Alikuwa ni Muislamu mwenye asili ya Kiarabu kutoka Yemen. Hii inakutosha, jina lenyewe limechukuliwa kwa kiongozi wao wa kwanza. Inakutosha wa kwanza kutawala nchi ile katika kuiletea uhuru, yani tuseme Nyerere wao alikuwa ni Muislamu anaitwa Mozambiki. Tumie lugha ambayo kidogo naweza kueleweka haraka haraka. Na Uislamu Afrika ulienea baada ya kufika Ethiopia, ulienea kupitia kwa wafanyabiashara wa Kiislamu ambao walikuja kufanya biashara ya aina mbili, ya dini na biashara ya kutafuta riziki ya halali, si biashara ya watumwa kama mnavyopotoshwa. Wa Yemen na Waomani walikuja kutembea katika nchi za Afrika, na kwa sababu ni wafanya biashara wanafahamika, wa Yemen na Waomani wafanya biashara. Sasa katika biashara zao walikuwa hawajisahau kufanya business tu, na wanafikisha na Uislamu na kusilimisha watu. Lakini swali la kujiuliza, wa Yemen wa sasa na Waomani wa sasa wanadili na biashara zote mbili kama mababu zao, kufikisha dini na kutafuta riziki ya halali au la? Wengi wamejisahau. Allah warudishe katika njia iliyo sawa insha Allah. Mozambiki, ndugu zangu, ni nchi ambayo mimi mwenyewe nimewapigia saluti namna hii. Ni nchi ambayo sijapata kutembea. Ni nchi ambayo walitupokea mapokezi ya ajabu kabla ya mji husika waliotualika, kilomita 200 takriban kasoro kutokana na pale tunakoelekea. Walitupokea saa 8 usiku, zaidi ya watu 500, magari 15 usiku wa manane. Baadhi yenu nadhani mmejaliwa kuona hata zile CD na DVD, jambo ambalo limenishangaza na nikaona kweli Afrika angali kheri bado ipo. Sema Waafrika wenyewe tumelala tu, hatupeleki dawa ya Mtume Muhammad ipasavyo. Tuachane na Mozambiki, manake siwezi kuielezea. Hakuna muhadhara nimefanya msikitini zaidi ya khutba ya Ijumaa. Misikiti yote haitoshi kutokana na wingi wa watu kupenda da'wa na kupokea. Manake Mozambiki bado wana ile tabia ya Waafrika asili waliokuwa wanajulikana zama za Mtume Muhammad. Waafrika wa zama hizi baadhi yao kutokana na Facebook, Twitter, YouTube, Google, WhatsApp, yo Hawa ndio wameharibikiwa sasa, ile asili imewapotea ambayo Mtume Muhammad alikuwa akiitambua sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nizungumzie sasa katika East Africa, nchi ya kwanza kabisa ambayo kwa research yangu ya haraka haraka nimeona wanajitambua kuliko nchi zote, wana nguvu, wana kauli moja, wana msimamo, ni ndugu zetu wa Kenya. Licha ya uchache wao, wana msimamo katika dini yao, wana kauli moja, wana hamasa katika dini. Hata katika mihadhara tuliyofanya nchini Kenya, Mombasa, Malindi, Lamu, Nairobi, Kisumu, kote huko utashangaa misikiti inajaa, na waweza kuona nusu ya wale wasikilizaji wanahama kufata muhadhara msikiti hadi msikiti. Hii ni nchi ya kwanza kwa mujibu wa research yangu ya haraka haraka katika nchi tano nilizotembelea za Afrika Mashariki. Ninawapa msimamo wa dini, nawapa nambari ya kwanza hamasa katika dini na kujitambua na kuwa na kauli moja na kuwa na nguvu licha ya uchache wao. Hakika kwenye mapaja anakuja Allahu Akbaru. Hatuna maimamu kama hawa huko Rwanda, huko vijana watupu. Na cha ajabu, hii nchi imenishangaza. Mihadhara mingi tukienda, ni wanaohudhuria katika mihadhara mara nyingi wanakuwa ni wale maamuma wa kawaida, mashekhe wanawachuoni waache kazi zao waje wamsikize shekhe mwenzao, ni kazi sana. Hii imeshakuwa ni sunna kiulimwengu. Hata hapa Dar es Salaam ukisikia kuna shekhe fulani na muhadhara, basi ujue labda mwenyeji wake shekhe fulani ndo atakuwa naye. Si kwamba mashekhe wote waje wakataa watano watatu wamuunge mkono mwenzao wakae pale mbele, hiyo halipo sasa hivi. Lakini Rwanda lipo. Vijana wote muhadhara unakwenda kufanya sehemu fulani uko naye. Unapoona digrii ya sheria, huwa na digrii ya fiqh, huwa na digrii ya hadithi, tuko nao na wanajidogesha na ni watu wa unyenyekevu kwamba hawaoni kusema sasa mimi nakuja kumsikiza si najidogesha, namsikiza si kama mimi tu huyu. Hawana hilo. Nawapongeza sana kwa hilo. Na kilichonishangaza mpaka viongozi wa kisiasa Rwanda wameshika dini. Naibu mufti wa Rwanda alituandalia chakula cha usiku kama kutukirimu madai kutoka Tanzania. Naibu mufti alisafiri. Mashekhe wote unaowajua vijana misikiti yote walihudhuria. Lakini mbunge wa bunge ya East Africa Muislamu anajitambua, kaja kwenye mwaliko ule na akahojiwa, akazungumza, akasema naam, kwenye siasa tupo na kwenye dini tupo, na bungeni Uislamu ukichokozwa na charuka na namwaga aya za Qur'ani. Je, wabunge wa Kiislamu wa zama hizi wako hivyo? Kwa hiyo Rwanda nimewakubali na ninawapa nambari 2 katika hizi nchi tano za Afrika Mashariki ambazo Allah ametujalia kuzitembelea. Ama nchi nyingine, ndugu zangu Waislamu, Rwanda, labda nimalizie kwa kusema ya kuwa hata serikali inawaheshimu, na inasemekana Kagame rais wao aliwahi kusema sina dini, lakini kama nitaamua kuchagua dini nitafuata Uislamu. Kwa nini? Katika mauaji ya Kimbari mwaka 1994 yaliyotokea Rwanda, waliopona ni wale waliokimbilia misikitini na sio makanisani. Kwa hiyo akawapa Waislamu pongezi kwa hilo kwamba hawa ni watu wa amani na msikitini atakayekimbilia apewe amani. Na baadhi ya mashekhe wameniambia wakimwalika chakula, kile chakula hakifanyiwi upekuzi. Wanaamini Waislamu hawana matatizo. Ikiwa kipindi cha mauaji hawakushiriki kuua, hawawezi wakaua sasa hivi. Na ndio Waislamu walivyo duniani kote. Ukiona haya mengine ni propaganda na siasa za kuchafua Waislamu. Waislamu si wauaji, Waislamu ni watu watukufu watakatifu waliofuata Qur'ani ya Allah na sunna za mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ama nchi ya tatu ni ndugu zangu wa Burundi. Burundi kuna pahala panaitwa Buyenzi, kila barabara kuna msikiti mmoja au zaidi ya mmoja, na ni Waswahili watupu, na lugha ya Kiswahili ina nguvu mno, na misikiti yote hujaa mihadhara. Na hata wakati wa vita pia Burundi pia walipata kupigana, waliokuwa kikimbilia Buyenzi walikuwa wakipata amani kwa mujibu wa wao. Lakini wana tatizo moja ambalo nimeligundua, mihadhara inayofanyika Uarabuni, Kilindi na maeneo mengine hawafati, huwa hawana tabia kufata mihadhara mpaka uende katika area yao. Yani Temeke ni Temeke, Kariakoo hatuendi sisi.
Wakariakoo kivyao na sisi kivyetu. Na wale wa Waarabuni ni misikiti yao pale pale tu, ukitoka ukiwa na muhadhara sehemu nyingine hawafati mihadhara kama walivyo watu wa Kenya. Ndio maana Kenya nikawapa nambari moja katika hizi nchi tano za East Africa. Ndugu zangu Waislamu, Burundi ni nchi ya tatu. Ama nchi ya nne Uganda, ambayo juzi tu mwezi wa 6 mwaka huu 2013 ndo Allah alitujalia kwenda. Uislamu wa Uganda sitaki kuieleza sana, muda umekwenda, lakini niseme tu kwamba da'wa hupendwa Uganda mikoani zaidi kuliko Kampala. Na kwa research yangu ya haraka haraka, kwa nini da'wa haina nguvu sana Kampala ambako ndiyo mji mkuu kuliko mikoani, nimegundua vitu viwili. Kitu cha kwanza, Kiswahili ni lugha ya tatu. Lugha yao ya kwanza ni ya Kiganda na ya pili ni Kiingereza. Na kwa research nyingine niliyofanya, Waislamu wako wanaojua Kiarabu hawajui Kizungu. Wengi nimekutana nao. Ukisikia tu Kampala usije kafikiri yes no wote, kuna wengine no tupu. Wanaojua Kizungu ni wale waliosoma soma. Kiswahili ni lugha ya tatu. A, B, walikuwa hawana organization nzuri katika da'wa. Huwezi amini, siku tuko airport tunapanda ndege tunarudi, ndio simu zinamiminika. Hatukujua kama muhadhiri wa Kitanzania Sheikh Kishki umefika Kampala. Sheikh rudi leo tunakuhitaji msikiti fulani, msikiti fulani. Chuo kikuu cha Mbale ambacho ina tawi lake Kampala pale, kitengo cha wanawake, msimamizi mkuu wa kile chuo upande wa wanawake, mama wa Kiislamu, ni mpenzi wa mihadhara msikiti wa vetenari. Kusikia akaanza kulia, shekhe anaondoka, hamkutangaza, hakuna organization nzuri, kwa sababu ni jiji la kibiashara na kidogo wakawa katika ubize fulani. Lakini mikoani mashallah wako wazuri zaidi kuliko pale mjini. Ndugu zangu Waislamu, watu wa Uganda wote ni watu wa sunna. Tumeongea na mufti wao ambaye ndio ametualika na ametupa heshima kubwa kuongea katika msikiti wa pili kwa ukubwa Afrika nzima, na ni msikiti wa kwanza East Africa uliojengwa na mzee Gaddafi. Mungu amrehemu kwa sababu ni Muislamu na amlipe kwa kazi ile njema aliyoifanya. Habari ya kusema kwamba alikuwa kafiri na nini hatuikubali, kwa sababu Muislamu ni Muislamu na kumkufurisha Muislamu inahitaji ushahidi wa hali ya juu. Tazama ukafiri usije ukakurudia mwenyewe, kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni watu wa sunna. Anakwambia Mashia misikiti Uganda nzima, Mashia wana msikiti mmoja, Makadiani wana misikiti minne, waliobaki wote ni watu wa sunna. Kuna mambo ambayo wamefanikiwa katika madhehebu wako pamoja, na kuna mambo ambayo wamefeli mpaka hivi leo. Kuna ukabila Uganda, kama sio Mbaganda, maana kuna Mbaganda, kuna Kabakabaka, kuna nini, hata mimi mwenyewe nimechanganyikiwa sikuzielewa elewa vizuri hizo kabila. Kwa hiyo mpaka leo wamefeli katika masala ya ukabila na ubaguzi. Lakini kilichonishangaza uchifu, mpaka leo Uganda kuna uchifu. Kuna chifu wao anaitwa Kabaka, Kabaka sijui Kabaka kitu kama hicho, Kabanga sijui ndio hivyo. Huyu bwana ana njia zake maalum anazopita. Masawe atawaeleza baada ya khutba insha Allah. Nataka nimalize. Katika system yake, protocol yake, gari yake ukiendesha haitakiwi kupinda. Round about duniani ilikotembea Afrika yote sijawahi kuona round about ya chuma ya kuingiza na kuvisha na kuvua, isipokuwa Uganda kuna njia maalum. Hii round about ya kuvua na kuna, hii imetoka wapi? Anasema akitaka kupita zinavuliwa, hatakiwi kupinda. Red carpet yake ni watu. Red carpet yake ni watu, na Masawe atawaeleza hadi Waislamu wanashiriki kwa kinywa cha Waislamu wenyewe. Waislamu wanakubali kwa red carpet kwa mfalme yule. Lakini katika mambo mazuri kabisa ambayo sijaona Afrika yote tulipojaliwa kufika, hawa jamaa salatul jamaa kwao, ukikosa sala jamaa sala huna. Yaani wakishasikia tu adhana popote, hata barabarani gari atapaki, we njoo tu watu wakina nani mpige pini gari, shauri yake, swala jamaa isimpite. Hadi wanawake masista du anaweza kavaa kanguo hakafai hata kuingia nao msikitini, hata kwenda kuswali hivyo, swala jamaa isimpite. Na mashedo yake mana lipstick sijui kitu gani amepaka, ili mradi swala jamaa isimpite. Katika hili nimewapa nikasema hawa watafanikiwa, swala jamaa ndio kila kitu. A, B, Sunna za Jumatatu na Alhamisi kwao si sunna, ni faradhi. Jumatatu na Alhamisi asilimia 80 ya Waganda wanafunga, utafikiri ni faradhi kwao, au utafikiri mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, nimalize. Haya ndio niliyoyaona kwa uchache katika nchi hizo za Afrika Mashariki ambazo Allah ametujalia kuzitembelea. Tanzania ni nchi yangu, siwezi kuielezea, lakini yatosha, yatosha wewe kuikubali Tanzania ya kuwa katika matabii wa kwanza waliopatikana wa kwanza kwanza kabisa ni wa Tanzania. Historia inaonyesha, hata Ibn Kathir ameieleza hilo, na baadhi ya wana wa historia wa Kiislamu wa Kitanzania kina Muhammad Said nafikiri, Muhammad Said na yuko hai nafikiri, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa umri mrefu. Nimepitia baadhi ya vitabu vyake, anaeleza hata yeye ya kuwa Waislamu wa Tanzania kutoka Kilwa, hongereni watu wa Kilwa, walituma ujumbe maalum, walipanda bahari ya ajabu ya siku ile, mashua haya ambayo ni kufa na kupona, walifunga safari kwenda kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah hakuandikia, msafara ni mrefu, bahari kina ni kipana, wakawa mtu wamefika Madina, Mtume amekwisha fariki, hawakupata bahati ya kuwa masahaba, wakapata bahati ya kuwa matabiina waliowashuhudia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nisiseme mengi juu ya Tanzania, nitaonekana naifagilia nchi yangu kwa sababu khutba yangu hii ni ya kimataifa na hivi punde insha Allah itaonekana duniani kote. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qiyamana wa qu'udana wa tawbatana wa sa'ira a'malina. Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila, ruddana ila al-kitabi was sunnati raddan jamila, ruddana ila al-aqidati as-sahihati as-salimati ردا جميلا، اهدنا واهد بنا. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا، باعد بيننا وبين الرياء والسمعة كما باعدت بين المشرق والمغرب. تقبل منا سائر أعمالنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ارفعنا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. ارفع راية الإسلام في أفريقيا، ارفع راية محمد في أفريقيا، ارفع راية التوحيد في أفريقيا، ارفع راية القرآن في أفريقيا، وارفع راية السنة في أفريقيا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.